Tunawapa pole ndugu na jamaa na familia kwa pamoja. Tukio ambalo limetokea huko Dodoma, mtoto mdogo wa miaka 6 ambaye alivamiwa usiku na watu wasiojulikana na kupigwa vibaya mno. Alipigwa na kitu kizito usoni katika kichwa chake kwenye paji la uso na kumsababishia mpaka kifo. Tunawapa pole, tuko pamoja, tunawaombea. Kama huyo mnamuona hapo makaburini ni mama mtoto, na huyo ndo mtoto mwenyewe ambaye alivamiwa saa usiku tarehe ya 26 mwezi wa 12, ambapo alipigwa mpaka kufariki dunia. Jamani, ningependa tuongelee kidogo hili swala. Hivi tunapoelekea jamani ni wapi? Tunapoelekea sie binadamu tunaelekea wapi? Mbona matukio ya mauaji yamezidi? Matukio yamekuwa mengi. Mtoto mdogo kama huyu kweli mnaenda kumuua mtoto mdogo ambaye hajui kitu chochote? Mtoto kama huyu hana bifu na mtu, eh? Hawezi kuweka bifu na mtu. Mpaka hivi mimi najiuliza, au watu walioenda kufanya hili tukio la mauaji kumuua huyu mtoto, yani lengo lilikuwa ni nini hasa? Huyu mtoto aliwakosea nini? Na kama mamake ndo aliwakosea, maana kwa sababu huyu mtoto anaishi na mamake tu huko Dodoma. Kama mamake ndo aliwakosea, kwa nini msidili na mamake mpaka mnaenda kufanya mauaji kwa huyu mtoto mdogo? Ila bila shaka majibu yatapatikana, kwa sababu kuna baadhi ya watu wameshakamatwa mpaka hivi wako polisi. Pamoja na huyu mama, huyu mtoto naye yuko polisi, na watu wengine wanne washakamatwa kwa ajili ya mahojiano zaidi. Inasemekana kwamba huyu mama tarehe 26, hiyo mama ilikuwa Christmas. Huyu mama ilikuwa alitembelewa na rafiki yake wa kiume mida kama saa 1 usiku. Kwa hiyo walitoka out. Kabla kutoka out, ina maana huyu mama alimkabidhi jirani yake huyu mtoto. Baada ya kumkabidhi jirani yake huyu mtoto, amana amwangalie, mama anaenda kuenjoy na huyo jamaa yake. Sasa mama alikuja kurudi asubuhi saa 1. Umeona, na kwenda kumuulizia mtoto wake kwa jirani na kukuta kwamba mtoto wake amefariki. Umeona, sasa hapo ndo kuna utata, bado haieleweki kwamba kafariki nini tatizo. Umeona, ila wamekuta mtoto ana jeraha, alipigwa kwenye paji la uso na kitu kizito mpaka kumsababishia kifo. Ila hii kesi iko polisi na baadhi ya watu walishakamatwa na uchunguzi unaendelea kufanyika, pamoja na mama mtoto naye yuko polisi, naye ameenda kutoa ushirikiano mpaka wahalifu wakamatwe, na imani wahalifu watakamatwa, yani watakamatwa kwa sababu haiwezekani uende ukafanye mauaji kwa mtoto mdogo kama huyu. Huyu ni mtoto mdogo sana sana, ni mtoto wa miaka 6. Mtoto wa miaka 6 jamani, ni mtoto tu, yani ni mtoto wa darasa la kwanza, yani hajui chochote. Unaenda kumfanyia mauaji, unaenda kumuua mtoto mdogo kama huyu. Kitu gani ambacho amekosa? Ndio maana nikasema kama bifu ni mna bifu na mama yake, basi malizana na mama yake. Mabifu ya wazazi msilete mpaka kwa watoto jamani. Kwa hii hali jamani, binadamu tunaonekana tuko na hali mbaya sana. Yaani binadamu ni wanyama, ni wanyama. Jamani wazazi, chonde chonde, kuweni makini na watoto zenu. Kila utakapoenda hakikisha na mtoto wako yupo. Usimwamini mtu, usimwamini jirani, usimwamini mtu yoyote, hata kama ni ndugu yako, usimwamini kumwachia mtoto wako. Dunia ilishabadilika sasa hivi. Mambo ni mengi sana yanatokea, watoto wanafanyiwa vibaya, watoto wanauliwa, wanafanyiwa matukio makubwa. Lakini bado kile na wewe mzazi unamwacha mtoto wako kwa jirani, afu na wewe unaenda kuenjoy. Kweli kweli wazazi jamani, ndio hivyo na ndio hivyo kweli, na sisi jinsi mliofundishwa na wazazi wenu. Jamani, kuweni makini na watoto. Kama kifo kilipangwa basi kimepangwa, lakini sio kifo kama cha hivi cha kutokea tu mtu anakuja kuua mtoto mdogo. Mtoto hajaumwa, hajafanya nini, anakuja kupigwa tu. Imenisikitisha sana.